Ni sherehe ambayo ilitarajiwa kuleta nafasi tele za biashara hasa kwa wawekezaji katika kaunti ya Nyeri. Hata hivyo, wafanyabiashara wengi waliambulia patupu. Kisa na maana?
It was a total failure because there was misreporting that we are going to have more than 300,000 people.
Naam, ndiyo masaibu yanayowakumba wafanyabiashara hawa baada ya maazimio yao ya sherehe ya kutawazwa kwa mtawa Irene Stefani kama mtakatifu kutofaulu. Kenneth Kanja amekadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 1 baada ya kufanyia ukarabati jengo hili. Aidha, Kenneth alinunua magodoro mapya na vifaa vinginevyo vya wageni huku akitarajia zaidi ya wateja 200.
We were anticipating to have 240 guests, but unfortunately we did not get even one.
Lucy Waruguru alitarajia kutoa huduma za uchukuzi kwa wageni, lakini hamna mteja aliyepata.
Watu wengi walikuja na magari yao, walikuja na mabasi, walikuja na Nissan, wakapeleka watu nyumbani.
Aidha, kidole cha lawama kimeelekezwa kwa serikali ya kaunti ya Nyeri na viongozi wa kidini humo kwa kutoa taarifa za kupotosha. Na huku lawama hizi zikizidi kukokota, swali ni je, ni nani atakayefidia wafanyabiashara hawa? Dennis Otieno, Citizen Nipashe.